Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana ni ujio wa album ya Marioo. Yes, so kupitia ukurasa wake wa Instagram wameweza kushare na sisi tracklist ambazo zitapatikana katika albamu hiyo ambayo inakwenda kwa jina la The Kid You Know. Albamu hiyo itakusanya ngoma 17 ambazo zote zipo katika package ya album ya The Kid You Know. Artist ama wasanii ambao watakuwa wamehappen humo ni kutoka ndani ya Tanzania kwa maana ya Bongo 255, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Na ameweza kuziorodhesha track hizo ambazo zinapatikana katika albamu hiyo, na ngoma namba 1 ambayo ame mention hapa ni ngoma inaitwa My Life, na ngoma namba 2 ni Siwezi, ngoma namba 3 ni Lonely featuring Louis, ngoma namba 4 ni Mapenzi, ngoma namba 5 ni Only You featuring Jux, ngoma namba 6 ni Hapana, ngoma namba 7 ni Overdose featuring Ladipoe, ngoma namba 8 ni Amaweli featuring Tyler na Chico, ngoma namba 9 ni Mi Amor featuring Jove, ngoma namba 10 ni I Miss You featuring Alikiba, lakini track namba 11 ni Lagalaga ambayo amemshirikisha Duning. 12 ni Naogopa featuring Harmonize, 13 ni Dia X, 14 Anisamehe featuring Rayvanny, 15 ni Juju featuring Fik Fameica, 16 ni Mwagia Ndani featuring Robot Boy, Mative, Deep and Tinsta Kid. Na track ya mwisho ambayo ni ngoma namba 17 ni Mi Amor Remix ambayo amemshirikisha Gaz Mawete, Jiba. Na ngoma hizi zimeweza kuguswa na maproducer tofauti tofauti na waliohusika katika kuweka mikono yao katika beat na mixing kwa maana audio mastering ni Abba Process, Brevik Boy Beats, S2 Keys, Cookie Daddy, Kimambo Beats, huyu anaitwa FFA, Kapipo, Tony Dualt na Native Tracks. Hawa ni maproducer ambao wamehusika kutengeneza albamu hii ya moto ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na mashabiki wa muziki hasa wa Bongo Flava, lakini pia wale wote mafans wa Marioo. Umeona bwana? Na katika posti hiyo ambayo ameweza kushare na sisi ngoma hizo 17, ameweza kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema albamu hiyo itatoka tarehe 9 Disemba ya mwaka huu 2022. Ni design fulani hivi mwamba ameamua kufunga mwaka sasa na album tarehe 9. Lakini pia akaongezea kusema goma lako namba ngapi hapo, akiuliza kwamba wewe ngoma yako katika track hizi 17 ndani ya album ya The Kid You Know ni namba ngapi? So mastaa wengi wameshuka na kucomments, akiwemo Juma Jux, yeye akasema bana, ngoma langu ni namba 5 for the ladies, au sio? Kwamba kwa watoto wa kike. Ali comments mwingine ni Ned Music akasema bonge la hatua Congress. Wozo naye akaja akasema all the best buddy. Kusa akasema congratulations buddy, big step. Country Wiz naye akaja akasema buddy. Official Kili akaja akasema anaitwa Toto Buddy. Huyu Chid naye akaja akasema congratulations champ. Queen Darling akaja akaweka emoji za fire. Jovi akaja kusema kwamba yeye anataka naipenda ni kuanzia ngoma namba 4 mpaka ngoma namba 8, akaweka na emoji za fire. Platform TZ akasema ama wele na akaweka na emoji za kucheka na ngoma namba 5. Huyu anaitwa Gaz Mawete akaweka emoji fulani hivi za fire. I am Louis akasema yeye ni ngoma namba 3 ndio inambamba sana. Huyu mwingine anaitwa Biva underscore TZ akasema no more, akaweka na emoji ya love. Huyu anaitwa Medas akasema kaka, kama Watanzania kuna sehemu tumekosea tunaomba utusamehe. Huyu akimaanisha kwa kazi ambazo Marioo ameamua kuziporomosha ndani ya albamu hiyo. Kwa hiyo ni kama vile anaona kuna sehemu Watanzania walimkosea fulani hivi nani Marioo. Kwa hiyo anaomba awasamehe baadhi ya mashabiki yao ambao anaona walimkosea Marioo. So hizo ni baadhi ya comments za mastaa ambazo wameweza kudondoka katika posti hiyo ya Marioo kwa kushare na sisi public kuhusiana na ujio wa albamu yake ambao unategemewa kulaunch tarehe 9 Disemba mwaka 2022, na album inakwenda kwa jina la The Kid You Know kutoka kwa Marioo ambayo ina ngoma ama traki 17. Wewe una mtazamo gani? Weka komenti yako hapo chini na useme katika ngoma hizi 17 ngoma gani ambayo unaisubiria kwa hamu sana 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 sana.
Share na sisi hapo kupitia comment section, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa maana ya kuturn on notification, lakini tufuate kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore. On mic ulikuwa na mimi Voice of Siraji and now I'm out.